Pamoja na yote, msimu huu mmekimbizana na watani mpaka siku ya mwisho, ndo leo mmechukua ubingwa. Kwa watani zenu wa jadi, ni nini umekiona kimeongezeka kwao kwenye msimu huu? Wewe ni mdau wa michezo, japokuwa ni kiongozi wa klabu ya Yanga.
Katika hali ya kawaida sisi tulijiandaa kucheza mechi zote, na kwetu sisi kila mechi ni tunaipa umuhimu wake. Mchezo wa mpira wa miguu unachezwa uwanjani. Sisi tunaamini hata tukiamshwa saa 9 za usiku tunaweza kucheza mpira na tutayapata matokeo kwa sababu timu tumeiandaa. Umeelewa? Na mazingira yaliyokuwepo umeyaona, tulikuwa tunasubiri siku ifike ya kucheza na tucheze mpira, na ndio huo umeolewa. Pamoja na kuwa na historia kuwa na refa mgeni wageni, lakini unaweza kuona tofauti kati ya timu iliyoshinda na timu iliyofungwa. Performance ya wachezaji individually, collectively kama timu, unaweza kuona ni sisi tu wachezaji na ni Mungu labda alivyopanga kupata magoli mawili, lakini tulikuwa tunatakiwa kupata magoli mengi. Performance yetu ilikuwa kubwa sana. Hongera sana mama.
Bwana, performance ilikuwa kubwa sana.
Kubwa sana.
Leo story ni Pacome Zouzoua, na baada tu ya mchezo kumeanza kuzungumzwa kwamba huyu anastahili kuwa MVP kwa msimu huu, kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki. Kwenye msimu huu kwako Pacome, unafikiri anastahili hiyo awadi ya kuwa mchezaji bora wa msimu?
Pacome ni mchezaji mkubwa na mimi ninaamini mamlaka zinazohusika kuwapa wachezaji au kuwapa hizo fursa wachezaji waliofanya vizuri zitaamua, lakini namba zake ziko vizuri, amejitahidi na ameisaidia timu kuchukua ubingwa. That is enough. Na performance yake umeiona hapa uwanjani. Ni mchezaji ambaye ni top quality na amekaa na timu na wachezaji wenzie. Hivyo vyote pia hawezi kuvifanya kama mazingira yake ya kuishi hapa Tanzania, lakini pia kuwa motivation na motivated na viongozi na washabiki wetu wanawaunga sana mkono wachezaji wetu. Kwa kuna vitu vingi nyuma ya pazia ambavyo vinasababisha wacheze vizuri. Lakini mimi najua ni top quality player. Ni mchezaji ambaye ana performance ambayo ni consistency.
Kwa MVP haitakushtua.
Lengo letu sisi lilikuwa ni kuchukua ubingwa. That is our main target. Hivyo vingine ni ziada ya individual performance na nini. Kama inafaa wanaona inawezekana kumpa namba, kamati inayohusika itafanya hivyo. Lakini muhimu ni kwetu sisi kuchukua ubingwa as a team, ndio tunachotaka kujipongeza nacho.
Tarehe 29 sasa, kituo cha mwisho kwenye msimu huu ni fainali ya CRDB Federation Cup ambao nyinyi pia ni mabingwa watetezi dhidi ya Singida Black Stars. Unawaambia nini wananchi?
Kama nilivyokuambia, tumeandaa simu sisi msimu unaoanza ili kucheza mashindano yote na kushinda kilichopo mbele yetu. Tumehitimisha ligi leo, tumechukua ubingwa. Lakini tunacheza fainali kesho kutwa na Singida. Tunaenda kuchukua kombe. Yeah, tunaenda kuchukua kombe. Yaani hakuna ambacho tunatakiwa kubakisha. Ili tumalize sasa, tujipange sawa, tuandae tena timu iwe mara tatu ya hivi ilivyo leo, ili tuende kushinda tena 2026, 25, 26. Hiyo ndo message ambayo nakupa, na naomba wananchi, mashabiki wa Yanga na wapenda soka kwa ujumla, hiki walichokiona ni trailer. Movie bado inaanza. Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa ya mpira wa miguu nchi hii. Uwanjani tunaenda kuimarisha timu, kuifanya kuwa ya kisasa, iweze kuperform, tuweze kucheza na yoyote. Hayo ndiyo malengo na ndicho tulichotumwa sisi na wananchi wetu au na wanachama wetu na mashabiki wetu.
Kiongozi, shukrani sana, umewafurahisha na umewakera wengine kwa kusema kwamba mnataka mje na asilimia nyingine za kuchukua ubingwa tena. Hayo ni makwaziko hayo. Asante sana kwa mazungumzo.